Aprili 26 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Tuanze na gazeti la Mwananchi, wanasema Simba imefanikiwa kila kona ugenini, ni katika michezo kadhaa ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara, lakini hata katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Mwingine afuzu riadha Olimpiki, habari ikiandikwa ndani zaidi katika gazeti la Mwananchi. Mwanaspoti wanasema Nabi aliamsha na Carlinhos, Fasta aomba mafaili matatu ya mastaa, Prince Dube achafua hali hewa kwa Mkapa ni baada ya kufunga goli dakika za jioni kabisa katika mechi kubwa na kali kati ya Yanga na Azam FC katika dimba la Mkapa. Gomez awazidi ujanja wa Arabu, atumia mashushushu kuwamaliza CAF. Bao la Shabalala bado ni gumzo dhidi ya Gwambina FC ambao Simba walicheza pale katika dimba la Gwambina Stadium Misungwi. Mwanaspoti kimataifa anasema Manchester United ya bano Wolves yapigwa dilema, Haaland Greenwood pasua kichwa Manchester United. Hizo ni habari za kimataifa. Gazeti la Nipashe anasema Yanga yatamba kumaliza VPL kwa heshima, lakini waziri club zige uwekezaji wa Simba ni wa bilionea Mo Dewji uliochagiza mafanikio michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika. Gazeti la Habari Leo akisema Gomez safari ya ubingwa imeanza, Ihefu yazidi kujinasua, Klopp hatustahili kucheza ligi ya mabingwa. Hii amezungumza kocha mkuu wa klabu ya Liverpool. Lakini Mtibwa Kagera Sugar kazi wanayo leo katika michezo ya ligi ya Vodacom Tanzania bara. Gazeti la Majira, Simba yaanika mkakati wake VPL, Shabalala ndio watume wamalizana FCC. Lakini kwa habari nyingine, Ihefu Prison mambo safi ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Gazeti la Uhuru, Simba mwendo ni ule ule, Bashungwa aitaka TFF kuwekeza katika michezo. Lakini yako mengine na bado ishu ya Shabalala imeendelea kuzua gumzo, goli lake ambalo alifunga dhidi ya Gwambina FC pale katika Gwambina Stadium kule Misungwi. Gazeti la Jamvi la Habari anasema Yanga watofautiana kuondoshwa kocha Mwambusi. Lakini habari nyingine, Bashungwa TFF fedha za FIFA wekezeni na maeneo mengine, habari ikiandikwa ndani zaidi katika gazeti la Jamvi la Habari. Lakini habari katika picha tunamwona Mwambusi, lakini kubwa zaidi ni Yanga kupoteza mchezo wake wa kwanza mbele ya kocha mpya Nabi Mtunisia huyu dhidi ya Azam FC, goli ambalo lilifungwa na Prince Dube dakika za jioni kabisa. Lala salama. Endelea kuenjoy kukaa hapa pa kupata habari za michezo zote.